Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kata ya Chanika kinatoa taarifa kwa umma kuwa kikao cha kamati tendaji kilichofanyika jana Jumapili Oktoba 2021 2023 kimekubaliana kwa kauli moja kuwa kuwavua wanachama 6 waliokuwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kutokana na mwenendo wa ukiukwaji mkubwa wa katiba ya chama. Wanachama hao waliovuliwa wanachama ni kama ifuatavyo: Charles Sangiwa, Paulo Kigonti, Agostino Mkelo, Sefu Haji, Ali Kakwaya, Frank Mwambepo. Makosa yaliyopelekea kuwavua wanachama ni kama ifuatavyo: Kuhujumu chama kwa kupinga maazimio na misimamo ya chama nje ya vikao halali vya chama. Hawa wamekuwa wakiyafanya mambo nje ya chama wakati wakijua kabisa wanachokifanya ni kosa ndani ya chama. Lakini pia kuunda kamati tendaji ya kata na kufanya vikao huku wakijua ni kinyume cha katiba ya chama. Pia wamekuwa wakifanya shughuli za kamati tendaji pasipo uhalali wa kufanya zile shughuli. Kwa hiyo sisi kama chama tumechukua hizo hatua ambazo mnazisikia, lakini pia naendelea kusoma makosa ambayo wameendelea kuyakosea. Kuhujumu mipango na programu halali za chama za kata kwa kushawishi mgomo ndani ya chama. Wamekuwa wakiwashawishi baadhi ya wanachama kutokushiriki shughuli za kichama ndani ya kata. Kwa hiyo ikabidi sisi tuanze kuwaeleza tena wale wanachama kwamba hao wanaofanya sio viongozi wa chama, kwa maana wakijipa vyeo kama viongozi wa chama wanavuruga utaratibu. Lakini pia ni kutoa siri za chama kwa washindani wetu wa kisiasa. Pia wamekuwa wakitoa siri za chama nje ya chama, kuwaeleza watu wengine mambo yanayoendelea ndani ya chama. Kupanga na kushiriki njama za kuondoa uongozi halali wa kata madarakani kinyume cha katiba nje ya vikao vya chama. Pia wamekuwa wakituzungumza nje tofauti, wakipanga utaratibu wa kuona namna gani wanatuondoa katika nafasi za chama kama viongozi halali wa chama. Lakini pia kutumia mali za chama kwa manufaa yao binafsi. Wamekuwa wakitumia mali za chama kwa manufaa yao, kwa maana ya wao wakitaka kupata maslahi ndani ya chama. Kwa hiyo sisi kama chama tumeona tuchukue utaratibu kama tuliouchukua hapo nyuma. Lakini pia kutumia lugha za matusi zisizo na staha kwa wanachama na viongozi wa kata, jimbo, mkoa na kanda kwenye makundi mbalimbali ya chama. Wamekuwa wakitukana viongozi mbalimbali wa chama kutoka ngazi za juu. Ndio maana tumekuwa tukisema hawa watu hawafai kuwa wanachama wa chama hichi, kwa sababu utaratibu wa chama chetu kwa mujibu wa katiba, kila mwanachama anatakiwa kumheshimu mwanachama mwenzie, lakini pia kila mwanachama anatakiwa kumthamini mwanachama mwenzie. Hawa wamekuwa hawana lugha nzuri mbele ya viongozi wa chama wala mbele ya wanachama wenzao. La mwisho kabisa ni kufungua ofisi ya chama ya kata bila viongozi wa kata kuwa na taarifa za ofisi hiyo. Wamekuwa wakifungua ofisi hii, wameifungua na kwenda kuizindua wakimshirikisha mzee ambaye naye amefanya kosa hilo kwa kujua kabisa anakosea. Kwa hiyo kama kamati tendaji tukaamua kuchukua utaratibu ambao unatakiwa kufuatwa kichama kabisa. Kamati ya utendaji ya kata ya Chanika imeafikia maamuzi hayo baada ya kujiridhisha pasipo na shaka kuwa makosa walioyakosea hawa yanawakosesha sifa za kuendelea kuwa wanachama kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Wanachama hao hawaruhusiwi 2023 wanachama hao hawaruhusiwi kujishughulisha na kazi za chama wala kutumia nembo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mahali popote, kwani kwa kufanya hivyo watakuwa wanakiuka sheria za nchi. Baada ya kusema hayo, tunasema asante.